Yo, what's up 245 Bongo Tanzania, tunakutana hapa kwa mara nyingine tena, na lengo letu la kukutana hapa huwa ni kupiga stori mbili tatu zinazohusiana na sports, most especially katika kipindi hiki ambacho ni kipindi cha usajili. E bana, moja ya story ambayo watu wengi wananiuliza sana. Nitakuwa najibu maswali yenu kama ambavyo mmeweza kuniuliza. Huyu mmoja naona anasema Chama ataendelea kusalia Yanga? Hapana, Chama hataweza kusalia Yanga kwa sababu tayari mkataba wake wa mwaka mmoja aliokuwa ameusaini yeye pamoja na Dar es Salaam Young Africans tayari umetamatishwa na Yanga hawajaonesha tena nia ya kumtaka au kumuhitaji au kutaka kuendelea kusalia naye, lakini Chama ni mtu ambaye ameweza kupewa thank you na ataendelea kuitumikia Dar es Salaam Young Africans. Tetesi zinadai kwamba anaweza akajiunga na Azam na ataweza kuvunja rekodi ya kuwa mchezaji wa kigeni ambaye amebahatika kucheza Simba, Yanga pamoja na Azam. Lakini pia swali jingine hapa ambalo naliona ni mtu mmoja ananiulizia, je, Jonathan Sowah ataweza kusajiliwa Yanga? Jibu langu ni ndio, na hii hofu ya Jonathan Sowah imeanza kutoka baada ya Jonathan Sowah kuwa amepewa kadi ya njano, I mean kadi nyekundu katika mchezo ambao ulikuwa ukiwakutanisha Yanga pamoja na Singida Black Stars. Watu wengi wanafahamu vile ambavyo Yanga amekuwa makini sana. Yaani hata kama unajua kuchezaje mpira, when it comes kwenye swala la discipline, Yanga waga hawachelewi kukukaanga pale ambapo unakuwa una discipline ambayo haifai. Kwa hiyo mchezaji Jonathan Sowah dili lake liko pale pale kwa sababu alikuja Tanzania akiwa na makubaliano tayari na Yanga. Kwa hiyo hiyo haita affect dili lake, lakini bila shaka Engineer Hersi pamoja na uongozi wa Yanga wataweza kukaa naye kuweza kuzungumza naye juu ya issue zote za nidhamu katika mpira. I got no more to say. Kama utakuwa na maoni yako utaniwekea maoni yako kwa comment section, kula kushopenya na kusubscribe, utakuwa umetisha, lakini nobody's business na sani ya utubu mshakaraka.